Sasa imefika mahali vijana mmeogopewa. Ukipata vijana wamebebana kwa pikipiki wawili unauoga. Heri upatane na wababa kuliko vijana. Sababu mmekuwa wezi, dangerous and suspicious. Hamtaki kufanya kazi, hamtaki kutafuta kazi, mtaka vya starehe, mtakufa one by one. Ndugu yangu, vijana, ikiwa wewe ni kijana, msichana, bado uko na ujana, kitu tunaita ujana. Tumia ujana kujenga uchumi wa nchi. Tumia ujana wako kujenga uchumi wa familia. Maana wazazi wamekuzaa, guardians wamekulea, kuwalea wakiwa wazee. Wewe ni kijana, lakini huu ujana wako unatumia kutapeli watu, kufanya ukahaba, kupiga watu ngeta, kuwaibia watu kwa njia ya nguvu. Kumbuka kwamba hizo pesa unapata ni pesa zina laana, ni pesa zenye hazitakupatia starehe ama amani ukizitumia. Maana ukiibia mtu sahi, mahali popote utaenda kuzitumia, kukula ama kwenda klabu ama kwenda wapi, utakuwa na wasiwasi, unafuatwa. Lakini ukitafuta pesa kwa jasho, hiyo pesa utaikula kwa starehe. Tafuta kazi ya kufanya, maana kazi hutafuta kazi ingine. Tuseme kwa mfano huko kama mimi nafanya kazi ya security. Watu wenye unaweza kuwa unafanyia, huenda ulisomea kitu fulani. Ulisomea driving school, ulisomea accountant, ulisomea engineering. Engineering itajiconnect na kazi unafanya. Usisubiri ati sababu ulisomea engineering unasema lazima nipate engineering. Lazima ni wewe. Kutafuta ni wewe. Sasa ni wewe kuamua. Ni lazima upate hiyo kazi ndio uachane na wizi, ama ufuate kazi na uende kwa njia safi. Vijana wengi nimeona vitongoji mmeingia kwa wizi. Ampei watu amani hata wakutembea wakiwa free. Sababu kazi ni wizi. Kazi ni kupora watu. Utapora mpaka lini? Wizi haina retirement. Na wizi haina expiry. Kwa nini haina expiry? Itafika time umezoea, imeingia damu. Wazazi wafanye hii, wafanye hii ili uache, imeshindikana. Lakini kuna mnyama mmoja atakuingia siku, utadhani ni umbu, kumbe ni mnyama ameingia. Utapigwa risasi, ukiponea utakuwa pastor. Uende ufunze watu na testimony. Na kama bahati yako ilikuwa ya kukufa, utakufa, uzikwe, usahaulike. Maana wengi hamtaki kuoa, mpate majukumu. Maana wengi hamtaki kuendelea na masomo, msaidie wazazi na guardians. Wengine wazazi hamna. Mmelelewa, mmefanyiwa tu kibahati, mkalelewa na wanafamilia, ma aunties na ma uncles ama guardians, children's home. Yaani mmefanyiwa ile kitu tunaita favor. Lakini favor nayo umeiwacha, ukasema favor ikuwe jina, ukuwe favorite wa wizi. Utakuwa favorite wa wizi. Siku yake ikifika, siku hizi si 40. Unaweza jaribu tu na uende. Ama ukolewe ujite bazenga na uzenguliwe ukienda. Unapea mzazi stress, mzazi hana amani. Akikuzaa hakuwa na amani, amekulea hana amani. Wengi mmelelewa na single mother, single parents. Mama amesumbukana kutafuta fee akusomesha. Umefika form 2, sababu form 2 ndio kunaanza kuwa na rudeness. Umeacha shule. Umefika class 8 ndio adoli inaanza, umeacha shule. Msichana umeenda kwa malaya, unatembea na wanaume wenye hujui ni wezi ama si wezi. Utashikwa upelekwe jela, robbery with violence. Utapata magonjwa. Msichana utapata mimba yenye hajulikani mimba iko wapi.
Maana sisi wanaume ni viruka njia. Tashika mimba, tutakuruka, hatujui hiyo mimba. Wengine mtazana zile damu zenye za wizi ndani, sababu mmezoea pesa ya haraka. Pesa haramu haina starehe, pesa haramu haina amani, pesa haramu haina saving. Ukiipata unatumia hivyo hivyo. Msichana, jishughulishe na kazi yenye unaweza fanya, hata kama ni kazi ya maid, lakini Mungu anaiona, atakubarikia kwa hiyo kazi. Kuna wenye wanafanya maid wameendelea kuliko wenye wanafanya kazi zingine. Huwezi jua bahati ya Mungu iliwekwa kwako upande gani. Kuna wengi bahati ziliwekwa sehemu tofauti tofauti, ziko kama siri za nyege. Kijana saizi yangu, ndugu yangu, tuchape kazi, tujenge nchi. Sisi ndio viungo za nchi. We are the spare part of the country. Let us build the economy of the country so that the country can stand as the national flag says. Wakati mimi najitokeleza na wacha kila kitu for me here to preach the word of peace and improvement in the economy, I'm not stupid. But wengi mtachukulia mzaha, lakini ndio kitu the reality of the nation. Ndio maana unaona saa hii wasichana wanaenda kulala na rika ya wazee, mababu zao, sababu wanataka pesa. Wamegeuza jina kwa mzee, anaita mababas. Hakuna cha wababas. Hao ni wazee wenye hawana hekima, wajinga wa pesa. Na wajinga wa pesa wana familia, wameshajitengeneza, hawana cha kutegemea. Pata mimba ile siku utaambia mzee uko na mimba yake, ndio siku utaachana. Amekuharibu kizazi, damu amesafisha damu yake ni safi, amerudisha kijana. We ndio unazeeka. Ukiambia mtu miaka na sura yako inasoma vitu tofauti. Ni kama kuweka simu ya Safaricom uweke Airtel. Kumbuka kijana, hiyo nguvu unayotumia unaweza jenga uchumi wa nchi na isimame. Sasa hii imefika mahali vijana mmeogopewa. Ukipata vijana amebebana kwa pikipiki wawili unauoga. Heri upatane na wababa kuliko vijana, sababu mmekuwa wezi, dangerous and suspicious. Hamtaki kufanya kazi, hamtaki kutafuta kazi, mtaka vya starehe, mtakufa one by one. Kitambo sisi watoto ndio tulikuwa tunakuwa kulea wazazi, wazazi wakufe watuachie urithi. Lakini saa hii sisi ndio tunakufa, tunaacha wazazi wakiteseka. Enda vijijini utaona, enda mitaani utaona vile wazazi wanalia watoto wao wameuliwa. Sababu mzazi ajui huyu kijana anapata wapi pesa, anapata wapi mkate wa kila siku, daily bread, ni breadwinner. Anakuja kupigwa risasi, ndio mzazi anajua, oh, kumbe kijana wangu alikuwa mwizi. Ingawa mzazi hatakubali, sababu kijana ni mpole, mnyenyekevu, lakini usiku ama mchana, masaa yenye hajulikani, ajui anaendanga wapi. Vijana tukujeni kwa line, tujiunge, tutengeneze nchi ilainike, tusaidiane vijana kwa wasichana, wanaume kwa wanawake, wazee kwa mama, mapasta, tujiunge pamoja, tutengeneze nchi kwa straight. Mapasta sasa hivi mmegeuka, mnahubiri pesa, mapebi. Hamtaki kuelimisha vijana jinsi ya kuishi. Nyinyi ni bora sadaka imekuja ni sawa, ametoa fungu la kumi ni sawa. Na mapasta hamtaki kujituma, mfanye fasting, mumemea vitambi kama mama wana mimba, sababu mmezoea pia nyinyi za bure. Dunia imeisha. Wenye Mungu ameteua kutenganisha maovu na mazuri kati ya wanaokuwa vijana, mmekuwa failure kama serikali yenye imechukuliwa kimabavu na opposition. Vijana, tuamke, tujenge nchi, uchumi uimarike, tuache kukufa ovyo ovyo. Wasichana tuimarike, tujiunge, tutafute kazi za kufanya, tuanze kujiuza kimwili, kupeana wazee.
Tutengeneze nchi, tupate ndoa zetu, tukuwe na damu safi zisizochanganyika na wazee, tutengeneze familia iliyo safi. Dan Mwene, Busia County. Enda YouTube, pata mingi, subscribe now, share this information, must be spread like a forest fire so that every youth can hear this and rectify from magnifying the issues of simple life, soft life. Work hard as you enjoy your own life. Thank you.